Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, samahani, waziri wakati anajibu swali alisema kwamba kesi zinachelewa kwa sababu kuna vyombo mbalimbali vinachakata. Lakini labda nikuulize Mheshimiwa Waziri, hivi kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 7 vyombo kuendelea kuchakata wakati watu wako magereza, unadhani ni sawa? Na kama sio sawa, unadhani sasa badala kutoa maagizo hapa bungeni ni wakati mwafaka kwa serikali kufanya kazi ya ziada kwenda kuchunguza kinagaubaga ili kuja na majibu ambayo yatasaidia wananchi?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Geoffrey Mizengo Pinda, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, nipende kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halima Mdee kama ifuatavyo. Muda wa kukaa mahabusu unategemea mwenendo wa upelelezi, na hivyo ni halali kabisa wakati mtu anapelelezwa ambaye atakuwa yuko nje ya vigezo vya dhamana kuendelea kuwa chini ya magereza. Kwa hiyo muda unaangaliwa na uzito. Swala la pili kuhusu uchunguzi, kwamba tuunde timu ambayo itasaidia kuangalia kwa ukaribu kwenda kufanya utafiti wa kina badala ya kutoa maagizo bungeni. Bado sisi vile vile hapa nilikuwa natoa kama msisitizo tu, lakini ukweli serikali tulishaanza hiyo kazi, na ukweli kwa kipindi hiki cha kuanzia Januari mpaka sasa, naamini wazi watu wote mnaona kasi ya kuondoa mahabusu wasiokuwa na kesi zenye mashiko imeongezeka sana na mahabusu zimeanza kupumua. Asante.
Mheshimiwa Esther Matiko nilishakutaja.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ucheleweshaji wa kesi kwa kiasi kikubwa unatokana na upelelezi kutokamilika kwa muda mwafaka, na kwa kuwa kuna kesi ambazo, kwa mfano kuna kesi moja mahabusu amekaa zaidi ya miezi 8, house girl kaiba sio vitenge viwili kwa mwajiri wake, kesi haikamiliki. Mheshimiwa Spika, swali langu ninataka kujua, kwa kuwa kesi zinakuwa kamilika watu wakaa miaka 8, 10 mpaka 12, ni kwa nini sasa upelelezi usifanyike? Ukikamilika sasa, ikifikia hatua ya usikilizaji, ndio hawa watuhumiwa waweze kupelekwa mahakamani, ambapo ndio itachukua muda watu wasikae magerezani.
Mheshimiwa Waziri mwenyewe wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Simbachawene, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, ninaomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, sio kila kesi mtuhumiwa anatakiwa kukaa mahabusu. Ni baadhi ya kesi ambazo zimetajwa kwa mujibu wa sheria kwamba kwa makosa ya aina hii mtuhumiwa hapaswi kuachwa huru, anatakiwa azuiwe kwa sababu kwanza yeye mwenyewe anaweza akahatarisha maisha yake kutokana na nature ya kosa alilokosa, lakini pili, akiwa nje anaweza akaharibu upelelezi kwa maana ya kesi husika kulingana na ugumu na ukubwa wa kesi yenyewe. Sasa hawa ambao wanatumiwa kubaki kwa kesi ya vitenge kama wanavyosema, hii ni kesi tofauti na pengine ni kesi moja kwa nyingine. Nisitoe rai na niseme tu kwamba kwa yale makosa ambayo Mheshimiwa Spika na wewe unafahamu yanahitaji kabisa dhamana, na ni dhamana ni haki ya mshtakiwa, lakini kwa makusudi tu inazuiwa kutolewa dhamana na sheria inasema kosa hilo linadhaminika. Hii kitendo hakikubaliki na ni lazima tufuate sheria sote, kwa sababu ya tuondoe mahabusu kuwa wengi kwa kufanya hivyo, kwa sababu kufanya hivyo itatusaidia sana kupunguza idadi ya mahabusu ambao tuko nao wengi. Lakini niseme tu Mheshimiwa Spika, serikali hata mara moja, lakini pia hata idara ya upelelezi ndani ya jeshi la polisi haiwezi hata mara moja ikarefusha upelelezi kwa kesi ambayo inahitaji kumaliza upelelezi wake, bali kama kuna jambo limetokea, mimi niletewe tushughulikie. Kama kuna kesi ya kanga, kesi ya vitenge, kesi ya bakuli, amefanya house girl akakaa miezi 8, ni jambo maalum la kushughulikiwa, na nitaomba Mheshimiwa mbunge tuonane naye ili aweze kunipa taarifa zaidi.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, na sisi kupitia kamati zetu mbalimbali tuangalie na sisi mchango wetu.
Katika jambo hili. Unakuta kila tunapotunga sheria kuna adhabu kule mbele. Wafunga watu miaka sijui 20, 15 ngapi. Dunia ya leo ilivyo faster, ukimfunga mtu mwaka, yani kama ni mtu wa kurekebika amerekebika sana huyo. Ukimfunga miaka 3 siku anatoka, yani dunia anakuta imebadilika kiasi kwamba yani sio kama miaka ile 60 na ngapi kule tuko tunafunga tu. Sasa hivi tuangalie na sisi tunapotunga sheria zetu, na sisi ni sehemu ya sababu ya mrundikano wa wafungwa kwa namna moja au nyingine, kwa namna ambavyo tunatunga aina ya adhabu zetu. Kwa hiyo na sisi tubadilike kidogo, tuangalie. Tulitoa lawama kidogo kwa kamati yetu ya budget kuhusiana na ile 2% ya withholding tax. Lakini mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Silo Daniel Baran ameniandikia hapa kunikumbusha tu kwamba naomba kuarifu kuwa swala la withholding tax ya 2% kwenye mazao ya kilimo kamati yetu ya bajeti ililiona wakati ule na kamati ililipinga sana. Wakati wa majumuisho ya finance bill likawemo, lakini pamoja na hayo hata kwenye taarifa ya kamati yetu tuliyowasilisha katika bunge lako tukufu tulitamka wazi msimamo wetu wa kamati kupinga jambo hilo. Inaelekea tu utekelezaji umekuwa tofauti. Tunajifunza nini? Yaani ukiona kitu kamati imekikataa, waheshimiwa mawaziri, ukiking'ang'ania sawa, unang'ang'ania, lakini mwisho wa siku ni disaster tu. Sasa ndio mambo ya namna hii. Kwa sababu mwisho wa siku mara nyingi tunakubaliana na serikali, lakini sasa lazima kuangalia hivi vitu ni tatizo kubwa. Tukumbuke sisi ni matokeo ya kura. Unapopeleka kura, unapopeleka kodi kwa wakulima, kundi zima kubwa na hiyo unajitaki matatizo. Kwa hiyo serikali ikalitazame na ichukue maoni ya Wizara ya Kilimo ambayo mmeshapeleka kule, ilitazame hili jambo. Twende taratibu na haya mambo. Na hasa kama kamati inakuwa imesha nani, lakini wakati mwingine kamati mnakuwa mnatuambia mapema. Kwa kawaida ya bunge lolote linasimama na kamati yake. Nafikiri hata bunge hili litakuwa hivyo. Mkiona jambo kamati imesimamia kabisa, basi tunapofika wakati wa kupiga kura mnasimama na kamati. Waziri anabaki peke yake katika mambo haya ya msingi. Kwa sababu ndio maana tunashauriana sana huko, ili si nia yetu kufika hapo, lakini nia yetu ni kwamba tuelewane kwenye kamati, tuzungumze kwenye kamati mpaka tuelewane. Kwa hiyo mwenyekiti wa kamati anaponiandikia kwamba jambo hili liko tayari, manake mmeelewana. Ingawa hapa kuna eneo ambalo mna feel kabisa kama kamati ni strong, basi mnatuambia mapema na litavukaje? Mbona haliwezi kuvuka? Haliwezi kuvuka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, samahani, waziri wakati